5 ni fahari ya Afrika Bennyclassic. Tupo zetu kitaa, tumekutana na machinga ambao wanajitegemea.
Beni Classic TV, fahari ya Afrika.
Eh bwana, mimi niseme kwa siku ya leo tutakwenda kujua historia fupi ya chinga huyu ambayo yeye yupo zake kama unavyomuona kwenye biashara yake. Mimi niseme wacha tufuatane mwanzo mwisho. Vipi hali kaka?
Safi, kwema, niko sawa.
Wema, uko poa? Eh bwana, mimi niseme nimependa sana kukukuta kwenye kazi yako hii hapa. Labda watu wangetamani kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Nyandwi Prote, jina maarufu amenipa Byatsi kwa Kilugha ya Kirundi, kwa Kiswahili ni majani yani.
Okay. Labda unahisi kwa nini walikupa jina la Majani?
Ndio.
Walikupa jina la Majani kwa sababu gani?
Yani sijui kama wamenipendea nini, sema tu mimi waga mara nyingi nilikuwa naongea hilo neno sana. Kwa kitaa kwa tukatembea na jana majani wakiwa na yani hilo neno sana. Wakani hilo jina.
Mimi napenda nikuite Mr. Majani.
Ndio.
Sawa. Mr. Majani, leo ningetamani kujua historia fupi ya maisha yako toka mwanzo na mpaka hapo ulipofikia mpaka kuanza kufanya biashara kama na hii.
Ndio. Yani kuanzia biashara mimi kwanza tangu nikiwa mdogo nianza kujishughulisha yani biashara vidogo vidogo, yani nikapata kamtaji kidogo nikaanza na hii kazi ya kimachinga. Baadaye ndo nikaendeleza nikaona hii kazi kweli inanifurahisha sana tena naipenda sana.
Okay. Sawa. Na tukiachana na hii kazi yako ya umachinga, unajua wengi zaidi sana nyie ambao ni naweza nikasema ni wabunifu, kwa sababu hakunaga mtu ambaye mwenye uelewa wake mwingine anaweza katembea na vitu kama hivi. Nyie ni wabunifu. Tukiachana na hizo kazi ambazo unazifanya ambazo ni za hii za umachinga, ni kazi gani zingine ambazo wewe unaziweza?
Mimi kazi yote nafanya, sema tu ni kuweka bidii kwa kazi yoyote.
Ndio. Okay.
Yani ukijituma we mwenyewe unaweza.
Okay.
Tena kazi unaiweza kwa sababu wewe mwenyewe unajisikia kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Sasa hiyo kazi ukijisikia we mwenyewe, yani hiyo kazi inakupelekea kupenda hiyo kupenda. Kwa hiyo mimi kweli nimefanya kazi nyingi, yani nimeanza kuuza viatu vya mtumba. Nimeshafanya hiyo kazi, nikaona yani uzuri wake na changamoto yake hiyo kazi.
Na uliamua kuacha kazi ya kufanya kazi ya viatu vya mtumba kuuza, ukaamua kuja kwenye nguo hizi. Kuna nguo za watoto na nguo za watu wazima. Kwa nini ulipendekeza sana wewe kuegamia kwenye kazi kama na hizi?
Yani kaka nakwambia, yani maisha ni mzunguko. Hiyo kazi nimeisimamisha kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo, kutokana na sehemu ambayo tunaishi hapa. Maana hapa tuko kambini. Yani kutokana na hali ya kambini nikaona niache hii kazi ya biashara ya viatu nianze ya kimachi. Sasa hivi niko kwenye kazi hii ya kimachi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na tukiangalia pia watu wengi hususan kwenye tuseme kwenye nchi yenu ya Burundi, wengi waga mna utaratibu fulani hivi ambao mimi nimeupenda. Mnaweza mkaanzisha biashara kama hii uko zako mtaani na ukawa na kazi nyingine ambayo kule nyumbani na kuingizia chochote kitu. Labda tungetamani kujua, je, ni hii biashara yako ambayo unayo au kuna nyingine ambayo umewekeza nyumbani?
Kwa sasa mimi sina biashara nyingine zaidi ya hii kazi ya kimachinga.
Okay.
Hii ndio inanitunzia familia, inanilisha, inanivisha, yani na shida mbalimbali, yani hii kazi inasababisha nipate kile ambacho nataka.
Labda tungetamani kujua kitu kimoja, je, umeoa au bado hujaoa?
Kiukweli mimi nimeoa.
Okay. Sawa.
Nina mke na watoto watatu. Ndio.
Endelea sana.
Hamna shida kaka. Yani naheshimisha sana ndugu yangu.
Sawa. Jua jambo moja, unapokuwa umeamka asubuhi kuhusu kazi yako, mke wako ni kitu gani cha kwanza ambacho aga anawahi kukifanya kuhusiana na hii kazi yako?
Cha kwanza kitu ambacho mke wangu anaanza kufanya yani asubuhi mapema ananiandalia chakula kwanza. Nikala nikiba hapo baadaye ananiaga vizuri, yani mume wangu nenda salama, yani Mungu akubariki.
Ndio. Bwana,
Sana hiyo issue ya mwanangu.
mimi nimependa sana. Watoto wanakupokeaje pindi unapotoka kazini kwenye kazi yako ya kuuza, afu unapofika nyumbani watoto wanakupokea wanaandalia zawadi gani labda?
Yani mimi waga mimi nikienda watoto yani wananiaga vizuri, wananiaga vizuri, wananiambia baba nenda, yani ufanye kazi yako salama. Yani nikifika yani wanakuja kunipokea vizuri.
Okay. Sawa. Na labda kuna hizi pia upande familia, labda kuna kitu chochote ambacho ilishawahi kukusupport kulingana na hii kazi yako unaifanya?
Familia inanisupport kwa sababu yani na wenyewe wameshapenda hii kazi yangu kwa sababu wanaona imenibadilishia maisha kiufupi.
Sawa, mi ningetamani tu tumalizie tu kwa jambo moja ambalo nilipo wazi sana. Kuna huu mzunguko wa vijana, maana hii siku leo mimi natembea na vijana. Maana vijana wengi wa hapa mtaani kwetu au katika nchi yetu ya Tanzania, wengi waga wajishughulishi. Tofauti wakiona ni kazi ambayo haijaingia kwenye akili wanaamua kukaa nyumbani. Lakini tukiangalia wewe hapa unaweza kuwa kama mkufunzi wao siku ya leo kuwapa somo fupi. Mimi natamani utoe somo fupi sana kwa vijana ambao wamebweteka nyumbani hawana kazi ya kufanya.
Yani kiufupi mimi naweza nikasema kwamba yani mdharau kazi atakufa maskini, kwa sababu kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato usidharau, unaweza kufanya, maana Mungu ndo anakuwekea njia, unaweza kutoboa kupitia hapo hapo.
Okay, sawa. Mimi niseme kwamba mimi nimefurahi sana. Bwana, mimi niseme nisiwe mwongeaji sana wala tusiji kuwa wadadisi wengi sana, lakini hakuna marefu wasiokuwa na ncha bwana. Sisi wacha tumwache Faza hapa endelee kufanya biashara yake ili kesho kesho kutwa apige hatua. Mimi ni 0925 kwenye microphone, niseme tuishie hapa. Chao.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.